Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hii itakuwa ni qaida ya nne. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, madaiyat na duat, alkhilafat alsaghira aqabat fi tariq, tofauti ndogo ndogo ndugu zangu ndio vizingiti, pingamizi zilio katika njia ya da'wa. Tusishughulishe wakati wetu mwingi kuangalia zile tofauti ambazo tuko nazo katika furu'ul ibadat, furu'ul aqida, furu' yani katika alfuru'. Tusishughulikie sana muda wetu kutaka kugombana juu ya hilo, kwa sababu tutapoteza muda, tutapoteza nguvu, tutapoteza umoja, tutapoteza wakati na mengi. Utapata watu wametangulia, wewe uko pale pale. Na asiyekuwa na la kufanya mara nyingi utamuona yeye kazi yake ni hiyo. Leo raddi kwa fulani, kesho raddi kwa fulani, bila ya kujiuliza yeye hiyo raddi, hali yeye yuanufaika, wale wanaosikiliza wanufaika, nani ananufaika? Tusichukulie dini yote yetu imemalizika kwenye raddi. Na ndio maana utaona katika ulimwengu wa Kiislamu watu wameandika vitabu vingi, lakini vitabu vichache sana utavipata vya rudud, na ukiangalia ukivisoma, basi kweli ni rudud ilikuwa stahiki, kwa sababu wanaofanyiwa rad ni wale ahlu dhalal, na vile vile ni wale malahida, watu ambao hawamkubali Mungu, au labda shubuhat zilizoletwa na wasiokuwa Waislamu kuhusu Uislamu. Hatukukatazi wewe pia ukiona jambo la kosa kulikanya kwa njia nzuri, kwa uslubu mzuri, lakini kufanya ndiyo kazi yako, kama uliopewa nafasi ya kwamba wewe ni mrekebishaji wa wote, ila wewe tu hurekebishike ama uko sawa, huko ni kupoteza muda. Addaia hana time kama hiyo. Kisha angalia unafanya raddi juu ya lipi, ndugu yangu? Watakufanya raddi juu ya alilosema Shafi'i tofauti na alilosema Ahmad bin Hanbal. Watakufanya raddi juu ya swali qunut katika salatul fajr na akisema ni sunna, wewe wamfanyia raddi ukisema la, hii ni bid'a. Hal raddi haiwi hivyo ndugu zangu, wala hapo si mahali pa raddi. Ndugu zangu, tusipoteze muda wetu katika mambo kama hayo. Umma wetu una mengi unahitaji, utashtukia umeachwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.